Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa tulizonazo kwa siku ya leo ni kuhusiana na usajili unaoendelea ndani ya klabu ya Young African. Tumepata taarifa za yule anayekuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele baada ya kupewa taarifa rasmi za kwamba Fiston Kalala Mayele hatokuwa na wachezaji wa Yanga katika msimu wa kimashindano 2023-2024. Nasi tukapata taarifa za mchezaji ambaye anakwenda kuchukua nafasi yake. Moja kwa moja nikusomee taarifa hii kubwa kabisa kuhusiana na jambo hili, kisha tutazame anayekwenda kurithi nafasi ya Mayele ni nani, tumjue kiundani na Mayele ni vipi anaondoka ndani ya Yanga. Taarifa rasmi ambayo nimeipata katika chanzo makini kabisa, huyu Marco Mzumbe ambaye anatangaza na kuandika habari za michezo na ambaye ni mnazi wa Yanga, ambaye anaandika kila habari anaoandika zenye tetesi huwa zinakamilika. Ameandika taarifa inayosomekana hivi: Sudi Abdallah, Yanga Sports Club. Mshambuliaji wa klabu ya Kuching FC ya MALAYSIA, Sudi Abdallah amesema kuwa Yanga ni timu kubwa, kama wakimuhitaji hatojifikiria mara mbili kujiunga nao. Sudi Abdallah, mshambuliaji mwenye uraia wa Burundi anayekipiga MALAYSIA akiwa na umri wa miaka 23. Na hapo alikuwa shahusishwa mwanzoni kwamba atajiunga na timu ya Yanga, lakini ukimtazama na umri wa miaka 23, hiyo utajaza mwenyewe. Katika post hiyo comment ni nyingi sana, basi nitaomba nisome baadhi kisha tuangalie andiko lingine linalozungumzia swala la Mayele kutimka ndani ya timu ya Yanga. Anaitwa Madam Joy 007 anasema hivi, huyu miaka 23 hapana, labda 32. Anaitwa Ngulwa David anasema hivi, ebu muogopeni Mungu, miaka 23 au 43. Anaitwa Kalol CFR anasema hivi, sasa ni bora umchukue George Mpole tu, kwamba bora umchukue George Mpole tu. Haso Abel anasema hivi, si mzee kabisa huyu au ndevu tu, mi Yanga ila huyu amekataa. Anaitwa Tumchimba Charles anasema hivi, boli lipo. Anaitwa Mtakatifu Joseph anasema hivi, hii miaka 23 ni kucheza mpira au ni ya kuzaliwa? Vumilia Olen anasema hivi, akashambulia huko huko MALAYSIA. Anaitwa Asenga 116 anasema hivi, hivi miaka 23 nyie wenzangu huwa mnaichukuliaje? Anaitwa Yusuf Mgo anasema hivi, mliongea naye akakwambia maneno hayo, acha uongo, maokoto time. Anaitwa Kaliwa Kalamadhan anasema hivi, Mungu wangu, yale mambo ya akina Bigilimana sasa. Tukitazama andiko lingine linalozungumzia mchezaji huyo na Mayele kutimka ndani ya timu hiyo, unaambiwa kwamba kupitia Global TV Online ambao wanatoa taarifa mbalimbali, wao wamezungumzia swala la usajili wa Mayele kwenda timu nyingine na swala la mchezaji mpya ndani ya Yanga. Wao wanasema hivi, inasemekana kwamba sasa ni rasmi kuwa mshahara aliyopewa Fiston Kalala Mayele unamhalalisha kwamba hata kuwa mchezaji tena wa Yanga msimu ujao baada ya kuomba kwenda kukipiga nchini Saudi Arabia, huku Yanga wakilambishwa zaidi ya bilioni 1.2 kama dau la usajili. Mbali na hapo, Mayele mwenyewe amepewa shilingi milioni 400 kama fedha ya usajili na mshahara wa dola 25,000 ambazo ni sana milioni 60.7 kila mwezi. Na sasa ninaweza kukuhakikishia kabisa kuwa Mayele anaondoka kwetu na ataenda kucheza huko Saudi Arabia ambapo amepata moja ya timu na imempa zaidi ya mshahara wa shilingi milioni 60 kila mwezi. Mshahara huo umekuwa ni mkubwa kwetu, hivyo tumeshindwa kumbakiza, kwani pia wamempa dola 200,000 ambazo ni sana shilingi milioni 486 kama sehemu ya usajili wake huku kwetu, wakitupatia hiyo zaidi ya bilioni 1 ili tumwachie, kilisema chanzo hicho. Wakati Mayele akijiandaa kusepa, tayari Yanga wameshaanza kusaka mbadala wake na jicho limeangukia kwa striker mwili Jumba Sudi Abdalla, raia wa Burundi aliyekuwa na ufalme wa kutosha nchini Iraq. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia mbadala wa Mayele, ambapo sasa msimu ujao tuna uhakika tena wa kwenda kutamba na bonge la striker wa mabao na mkali wa kuchana nyavu. Jamaa amekubali kujiunga kwetu kwa dau la milioni 400 tu, huku kila mwezi akiomba mshahara wa milioni 25, fedha ambayo ni nafuu zaidi kwetu baada ya kushindwa kumbakiza Mayele, kilisema chanzo hicho cha kuaminika kabisa. Hizo ni taarifa za Mayele kuondoka na Sudi Abdallah kusajiliwa ndani ya Yanga.